Asifiwe. Karibu sana katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Akasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ni kwa neno la Mungu tunaokolewa, ni kwa neno la Mungu tunaponywa, ni kwa neno la Mungu tunapokea miujiza. Nataka nikukaribishe tena siku hii ya leo uweze kupokea neema ya Mungu. Naitwa Nabii Olivia. Wacha nikuombee. Baba, nakupa sifa, nakupa heshima, peke yako unastahili utukufu. We Mungu wa ajabu, mtenda miujiza, we Mungu mwenye nguvu, unayetupenda upeo. Sante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Neno lako likamtie nguvu, neno lako likainue imani yake tena. Natamka kibali na upendeleo katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ni siku nyingine tena ambayo mi nataka kutafakari na wewe neno la Mungu kwa habari ya kuachana na vitu vingine na kuconcentrate na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo mnahangaika na vitu vingi vya ulimwengu huu. Mnahangaika na mambo mengi, unatafuta hela, unatafuta maisha, unatafuta vitu vingi. Lakini Yesu anapita kwenye maisha yako, umefunga moyo, hauelewi, haujui. Unasikia watu wanasema tumeokoka, wewe upo tu uelewi. Leo nataka nitafakari na wewe neno la Mungu, kwa sababu wako watu pia ambao walikuwa kama wewe, ambao wanaona kuokoka ni kupotea, ambao wanaona kuokoka ni kitu gani. Leo mimi nataka nikupe habari za Yesu ambaye anabadilisha maisha. Na tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ile ya 11, tuone nini kilitokea na tuone nini kinaendelea kwenye maisha yako na ufanye nini. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 11, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu, Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga mawe, nao unakwenda tena? Yesu akajibu, saa za mchana na saa 12 mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu. Akienda usiku jikwaa. Aliyasema hayo. Baada ya hayo akamwambia, rafiki yangu Lazaro amelala, na nitakwenda nipate kumwamsha. Na wakamwambia, ikiwa amelala atapona. Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake. Nami nafurahi kwa ajili yenu ya kwamba sikuwako ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake, kwa Tomaso aitwaye Pacha, twendeni na sisi tufe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukimeendelea hii story utakuta kwamba Lazaro alikufa. Lazaro alilala, alikufa. Yesu alimfufua Lazaro. Alimfufua si kwa uweza wake, kwa sababu Yesu alisema ugonjwa wa Lazaro ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mimi nazungumza na mwanamke na mwanaume ambaye yako mateso yanaendelea kwenye maisha yako. Umehangaika, umekunywa dawa, umekunywa ARV, umehangaika, umeenda kwa waganga, umehangaika, umefanya kila kitu, lakini haukuweza kutoka. Mimi nataka nikwambie, hayo mateso ulionayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu akamwambia dada yake Martha na Lazaro kwamba huo ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nilikuwa nahubiri ujumbe unaosema hivi, wewe unahangaika na nini? Tunamuona Martha na Mariamu walikuwa bize. Martha na Mariamu anasema alikuwa bize, kuna vitu vingine anafanya. Wakawa wanawaza kwa habari ya Lazaro, wanasema sasa huyu ni rafiki yake Yesu, inakuwaje apitie haya? Wako watu wanajiuliza kwa nini wewe unapitia haya unayopitia? Wako ndugu zako wanakulaumu pengine kwa kumfuata Yesu. Wako mabosi kazini kwako wanakulaumu. Watu wengi wamekuwa wakikulaumu. Nabii Olivia anayo habari njema leo. Nataka nikwambie hayo matatizo ulionayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Shukuru Mungu, maana anaenda kutenda jambo jipya, maana anaenda kufanya jambo jipya. Chochote ambacho kimekufa katika maisha yako, Mungu nayemtumikia ni mwaminifu, atafanya njia. Na tunaona mwishoni Mariamu na Martha Wanamwambia Bwana Yesu, ungekuwa hapa huyo asingekufa. Wewe unanitazama leo unasema, Nabii Olivia, ningekuwa niko Tanzania haya mapito nisingeyapitia kwa sababu niko mbali, siwezi kufunguliwa. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Yesu anaweza kukuponya hapo hapo ulipo kitandani, anaweza kukusaidia watoto wako wakasoma shule, anaweza kukulipia kodi ya nyumba, anaweza kukutoa katika hiyo nchi, anaweza kukutoa katika huo utumwa. Amini tu. Martha anasema, Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi. Unamwamini nani? Chagua leo kumwamini Yesu katika yale yote ambayo anayapitia, anaenda kuyafufua katika jina la Yesu. Ujumbe wangu kwako ni mfupi sana, nitaka tu kukuambia ya kwamba muamini Yesu, haijalishi nini kinaendelea. Hayo unayoyapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, acha kulalamika. Nataka niombe na mtu ambaye ananiambia, nabii, nimelalamika inatosha, nimelia inatosha, namtaka Yesu. Utafuatisha maneno haya utaokoka. Na baada ya kuokoka, tafuta kanisa la kiroho karibu na wewe, ukalelewe pale. Nataka niombe na wewe ambaye una maumivu ya moyo, wewe ambaye una shida ya mtoto, wewe ambaye hauna kazi, shika vyeti vyako kwa imani. Wewe ambaye kila kazi unayoipata inaisha, Mungu ni mwaminifu. Baba, nasema asante. Mungu uliyetenda muujiza ukamfufua Lazaro, ninaamini na ninatambua unatenda miujiza. Natamka muujiza kwenye maisha ya kijana huyu, natamka muujiza kwenye maisha ya mama huyu, natamka muujiza na uponyaji kwenye maisha ya baba huyu. Magonjwa ya kisukari, ukimwi, kansa, kipanda uso, toka kwa jina la Yesu, hauna nafasi. Uwe mzima. Endelea kumwamini Mungu na kumtumaini, na anaenda kukutendea katika jina la Yesu. Shalom, shalom.